Katika siku nataka tuweze kujadili moja kati ya mada ambayo ni muhimu sana wewe ambaye unanisikiliza katika siku ya leo kuweza kunisikiliza kwa makini sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe ambaye unapigania kuweza kukamilisha ndoto yako unakuta kwamba hauambiwi, na mwisho wa siku unakata tamaa kuweza kukamilisha yale maono uliokuwa nayo juu ya maisha yako. Sasa katika siku ya leo nataka niweze kukwambia ukweli ambao unajua wengi wetu hatuambiwi, na mwisho wa siku tunakata tamaa katika maono tuliokuwa nayo haswa katika maisha yetu. Inawezekana ni mtu unajiona kwa miaka inayokuja utakuwa ni mmoja kati ya waimbaji wazuri. Inawezekana mtu unajiona utakuwa ni mfanyabiashara mzuri. Inawezekana ni mtu unajiona utakuwa ni mwanasoka mzuri. Inawezekana ni mtu unajiona kwamba utakuwa ni motivation speaker mmoja mkubwa sana. Inawezekana mtu unajiona utakuwa ni mmoja kati ya business consultant au washauri katika mambo ya biashara mkubwa kwa baadaye. Lakini at the end of the day kuna vitu ambavyo hauambiwi, na mwisho wa siku ile ndoto uliokuwa nayo umeiua. Kuna mwingine alijiona kwamba ataje kuwa ni mmoja kati ya designer ambaye ni mzuri sana katika mambo ya mavazi, lakini kuna ukweli ambao hakuambiwa, na mwisho wa siku ile ndoto yake akaiacha. Kuna mwingine alijiona kwamba atakuwa ni mkulima mzuri sana. Kuna mwingine alijiona atakuwa ni engineer. Kuna mwingine alijiona atakuwa ni mmoja kati ya fundi wakubwa sana hapa Tanzania na dunia kwa ujumla, lakini kuna ukweli ambao hakuambiwa, na mwisho wa siku ile ndoto alikuwa nayo, yale maono alikuwa nayo yalikufa. Sasa ni ukweli gani ambao unapaswa kuweza kuusikiliza? Au ni ukweli gani ambao unapaswa kuweza kuambiwa ili mwisho wa siku ambao unanisikiliza, ndoto, maono uliokuwa nayo uweze kuyatimiza? Ni ukweli gani sana sana? Mimi leo nataka niweze kufungua uweze kujua ukweli huu. Ukweli wa kwanza ni kwamba sio kila mmoja katika familia yako atakuunga mkono. Unapokuwa na maono fulani katika maisha yako, usitegemee kila mmoja katika familia yako ataamini katika maono uliokuwa nayo. Asilimia kubwa ya watu wanapopata maono fulani juu ya maisha yao, wanapoenda kushirikisha familia zao, asilimia kubwa ya watu ambao huwa wanapinga katika maono waliokuwa nayo ni familia yao, watu katika familia yao. Lakini vile vile hata wazazi pia wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamechangia kwa asilimia kubwa katika maono ya watoto wao kuweza kufa. Na wengi wetu inawezekana ni kwa sababu wazazi wetu pia wanakuwa hawana imani juu ya kile kitu ambacho inawezekana ikawa ni kigeni kwao. Lakini pia kuna majirani, kuna marafiki ambao pia unakuta kwamba hawakuungi mkono wala hawataki kuweza kuamini juu ya maono uliokuwa nayo katika maisha. Kwa hiyo sio kila mmoja katika familia yako atakuunga mkono. Utakuwa utambue hilo kabisa kwamba unapokuwa na maono fulani, ukienda kushirikisha labda watu katika familia yako au watu katika jumuiya yako kwa jumla, unaweza kusema usitegemee kila mmoja atakusupport. Asilimia kubwa katika familia yako atakupinga. Na hasa kama kitu ni kipya, kitu ambacho hakijafanywa na mtu yote katika familia yenu, ni vigumu sana watu kuweza kuwa na ile acceptance juu ya kile kitu ambacho unataka kutimiza katika maisha yako. Kwa ni lazima ujiandae kisaikolojia kwamba unapokuwa na maono fulani, usitegemee kwamba familia yako nzima ikaweza kukuunga mkono. Kuna wengine watakuwa na kigugumizi juu ya maono uliokuwa nayo, kuna wengine watakupinga kabisa, watakwambia kwamba umepotea, kuna wengine watakuona kama umechanganyikiwa vile vile, lakini at the end of the day, mwisho wa siku kwamba wewe mwenyewe maono uliokuwa nayo ndiye ambao unaangalia kwa upande ambao sio kila mmoja ambaye anaweza kauona. Wewe ndiye ambaye unajua kwamba ni namna gani utafika kule unapojiona kwamba utaweza kufika katika maisha yako. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia kwamba sio kila mmoja katika familia yako atakuunga mkono kama una maono fulani, na kama kuna watu ambao wanakupinga katika familia yako, jua kwamba ni lazima kitu hiki kiweze kujitokeza, kwa sababu kwenye familia zetu ndio wapingaji huwa wanaanzia kule, na sio kila mmoja ambaye ataamini katika maono uliokuwa nayo. Asilimia kubwa ya familia zetu huwa wanaamini katika maono tuliokuwa nayo pindi tunapoanza kuyatimiza au pindi tunapoanza kupata matokeo fulani katika maono ambayo tunawaambia. Kuwepigana, usikubali maono yako yaweze kuuliwa na wanafamilia wako wenzako au familia yako, endapo katika maono uliokuwa nao unaiamini na unaona kweli anaweza akatimizwa. Namba mbili, ukweli ambao utaweza kuambiwa vile vile, utapoteza marafiki ambao uliona ni sahihi katika maisha yako. Pindi unapopigania kuweza kutimiza maono yako, kuna marafiki ambao lazima utawapoteza katika maisha yako, kwa sababu kila aina ya maono ambayo mtu anayo, kuna aina ya watu pia ambao watahitajika katika kutimiza maono aliyokuwa nayo. Na katika wale watu ambao watahitajika katika yale maono aliyokuwa nayo, ni lazima kuna wengine pia waweze kuondolewa katika safari ya kuweza kutimiza maono aliyokuwa nayo. Kwa ni lazima ukubali kwamba katika kuweza kutimiza maono uliyokuwa nayo katika maisha yako, kuna marafiki ambao utawapoteza. Na inawezekana wale marafiki ambao ulidhani kwamba ni marafiki ambao ni sahihi katika maisha yako, lakini kumbe ni marafiki kama marafiki tu wa kawaida, au ni jamaa tunaweza kusema, ambao ni kwamba wote mko katika safari ya maisha, lakini mwisho wa siku ni lazima kila mmoja aweze kwenda kwenye channel ya kuweza kutimiza maono aliyokuwa nayo. Kwa hiyo unapoanza kupigania kuweza kutimiza maono uliokuwa nayo, ni lazima utapoteza aina fulani ya marafiki ambao mwisho wa siku unaweza kuwa unajiona kama wale marafiki ambao wanakuwa ni sahihi, au marafiki ambao unaona kwamba ni sahihi katika maisha yako, lakini kumbe hawakuwa sahihi, lakini ilikuwa ni kipindi fulani ambacho ulipaswa kuweza kuwa nao usije kusaidia kupata aina nyingine ya marafiki ambao watakusaidia kuweza kutimiza maono uliokuwa nayo. Kwa hiyo nitakazo ujiandae kisaikolojia kwamba katika kupigana kuweza kutimiza maono uliokuwa nayo utapoteza marafiki ambao uliona ni sahihi katika maisha yako. Hiyo ipo na huwa inajitokeza kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo lazima uweze kujiandaa. Sio kwamba unaanza kupoteza marafiki uanze kujiuliza kwa sababu gani inatokea. Ni kwa sababu ya maono uliokuwa nayo, kwa sababu inawezekana maono uliokuwa nayo hayaendani na aina marafiki uliokuwa nao. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kukuta kwamba marafiki ambao kwa umewazoea na wale ambao unaona ni sahihi, mwisho wa siku wanapungua. Sio kwamba wewe ni mbaya, lakini ni maono uliokuwa nayo ndio ambaye wanawasogeza pembeni na kuvuta watu wengine katika maisha yako kusudi uweze kutimiza maono uliokuwa nayo. Namba 3, tunasema kwamba utakatishwa tamaa na watu ambao hukutegemea. Unapopigania kwenye kutimiza maono uliokuwa nayo, kuna watu ambao inawezekana kwamba ulitegemea uweze kutia moyo, lakini mwisho wa siku lazima watakatisha tamaa. Ipo na huwa inajitokeza. Kuna watu ambao watakukatisha tamaa na watu ambao hutegemei. Inawezekana watu ambao ulivyoanza kupata ile maono ya kitu gani ambacho unatimiza katika maisha yako, ukasema kwamba fulani atanipa moyo, fulani atanisukuma, fulani atanisaidia kitu fulani. Lakini yule mtu unapoenda kumshirikisha maono yako, inawezekana ndo mtu akawa wa kwanza kuweza kukatisha tamaa. Kwa hiyo hii ipo katika utimizaji wa maono tuliokuwa nayo. Kuna watu ambao wanatukatisha tamaa na ambao hatutegemea kabisa kwamba ingekuwa ni vile katika maisha yetu. Watu kama hao wapo na watajitokeza. Kwa hiyo usishangae muda mwingine kwamba kuna mtu fulani ambaye unatarajia kwamba atakupa support, lakini mwisho wa siku ndo anakuwa ni mtu wa kukatisha tamaa, mtu wa kuona kama umepotea, mtu wa kuona kama umechanganyikiwa. Vitu hivyo vipo. Na watu wa namna hiyo vile vile wapo katika maisha yetu kila siku. Kwa hiyo maono yako unapoona kwamba yanapingwa na watu ambao hukutegemea, usidhani kwamba maono yako hayapo sahihi. Lakini inawezekana kwamba yule mtu ambaye anakukatisha tamaa, kile kitu ambacho unacho ndani yako ni kitu ambacho hajawahi kukiona, au ni kitu ambacho ni kigeni katika maisha yake, kwa sababu hajawahi kushuhudia mtu mwingine akitimiza kile ambacho unasema kwamba unataka kukitimiza katika maisha yako. Ndio maana mwisho wa siku anakukatisha tamaa, anakuona kama umepotea, anakuona kama umechanganyikiwa katika maisha yako. Lakini kumbe inawezekana upo sahihi, lakini yeye ni kitu ambacho ni kigeni kwake, na anashangaa kwamba namna gani tunataka kutimiza, na wakati amekuzoea ni mtu wa aina fulani tu katika maisha yake. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kipo na inabidi uweze kujiandaa kisaikolojia kwamba utakutana nacho, hasa kama unataka kutimiza maono fulani katika maisha yako. Namba 4, utadharauliwa kwa ndoto ulionayo. Hii katika kudharauliwa tunaanza katika familia au katika jamii. Unajua kuna wakati katika ndoto fulani kuweza katika maono fulani uliokuwa nayo kuweza kutimiza, kuna baadhi ya vitu ambavyo utaweza kuvisacrifice katika maisha yako. Na ile sacrifice ambayo unataka kuweza kukamilisha maono uliokuwa nayo inaweza ikaja ikawa ni kisababishi cha watu kuweza kudharau kwa ndoto uliokuwa nayo. Unaweza kusema huyu amechanganyikiwa, huyu siku hizi ameanza kuwa na dharau bwana, huyu hafai siku hizi, unaona kama hana mwelekeo katika maisha yake. Lakini unakuta ni kwamba maono uliokuwa nayo yanakufanya uweze kupitia nyakati ambazo watu wengine wanakuona kama umechanganyikiwa, lakini ili mwisho wa siku uweze kuyatimiza. Na ndio maana katika maisha yetu kuna wakati unaweza kukuta mtu anaanza kufanya biashara lakini maisha yake yanakuwa ni ya hovyo. Sio kwamba anapenda, lakini muda mwingine unaweza kukuta ni mtu anafanya vile kusudi kile ambacho anaona ndani ya ile biashara aweze kukipata kwa baadaye biashara yake itakaponyanyuka vizuri. Kwa hiyo utadharauliwa kwa ndoto uliokuwa nayo. Kuna wengine watakucheka, marafiki zako wanaweza kukucheka sana. Unauza ubuyu, unauza uji. Labda wewe ni mkulima, labda ni muuzaji wa bidhaa fulani, watakudharau kwa ndoto ulizokuwa nayo kwa sababu hawaoni picha ambayo unaiona kwa kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo lazima watakudharau. Wataona kama kitu ambacho unakifanya ni umepotea wewe. Hauna mwelekeo ambao unaeleweka. Lakini ni kitu ambacho kipo na lazima uweze kujiandaa kisaikolojia kwamba utakutana nacho. Na lazima watu watakudharau. Kama ni marafiki, kama ni ndugu, kama ni jamaa, kama ni majirani, watakapotambua kwamba unafanya shughuli fulani ambao wao wenyewe hawana maono katika kile kitu, watakudharau. Wataona kama umepotea. Watakuona kama ni mtu ambaye haujielewi pia katika maisha yako, lakini kumbe kiuhalisia unachokiona sio kama kile ambacho wao wanakiona kwa kitu ambacho unakifanya katika maisha yako. Kwa hiyo jiandae kwa kitu hiki, ni kitu ambacho kipo na ni kitu ambacho itajitokeza. Namba 5, utaanguka sana kupoteza vitu muhimu katika maisha yako. Unapopigania kuweza kutimiza maono uliokuwa nayo na sacrifice ambayo unaitoa unapojitolea, Mwanzoni unapojenga msingi mzuri wa jambo lako ili uweze kutimiza maono uliokuwa nayo, utaanguka sana. Ni kitu ambacho kipo, utaanguka sana. Na kuna vitu ambavyo utavipoteza. Unaweza kuingia hata katika madeni, unaweza kuingia hata katika ugomvi na kutokuwa na maelewano na watu fulani, lakini mwisho siku ndivyo inavyokuwa. Katika kunyanyuka, unapo katika stage za mwanzoni, utaanguka sana, utapoteza vitu mbalimbali. Tena inawezekana muda mwingine inawezekana ni vitu muhimu katika maisha yako. Kuna watu wengine ambao unakuta kwamba wanapopigania kuweza kutimiza maono waliokuwa nayo, wanagombana, ndoa zao mpaka zinaharibika. Wengine ni mahusiano, wengine wanagombana hata na familia zao. Lakini mwisho wa siku wanapokuja kutimiza ile maono waliokuwa nayo, wale watu ambao walikuwa hawaoni umuhimu wa kile ambacho wanakifanya wanarudi kwa pamoja, wanarudi kwake. Kwa ndivyo inavyokuwa. Kuna mwingine anaingia katika madeni, anapoteza vitu vyake, mwingine anaweza, wengine wanafika, kuna wengine mpaka wanafika hatua ya kuuza nyumba, unaweza kufika hatua ya kuuza vitu fulani ambavyo ni vya umuhimu sana katika maisha yake, lakini ni kuweza kutimiza yale maono ambayo, kwa sababu maono ambayo anakuwa nayo, anaona kwamba maono niliyokuwa nayo nikiyatimiza ni makubwa zaidi ya hivi ambavyo ninavyo kwa sasa hivi. Kwa kuna watu wana spirit ya namna hiyo, tunatofautiana. Lakini kuna watu ambao wako na spirit ya namna hiyo. Kwa hiyo utaanguka sana, utapoteza vitu muhimu katika maisha yako. Vipo vitajitokeza. Lakini at the end of the day lazima uweze kusimama katika yale maono ambayo unaiamini. Namba 6, kuna kipindi kitafika utaona kukata tamaa ni bora kuliko kuendelea kufanya unachokifanya. Ni kitu ambacho kinajitokeza na ni kitu ambacho kinaweza kujitokeza kabisa. Kuna kipindi una struggle pale unapoanguka, unapopoteza vitu fulani. Sasa kuna kipindi ambacho inaweza ikafika ukaona sasa hapa ni bora, yani ni bora nikaacha kuliko kuendelea nachokifanya. Lakini kitu ambacho huwa kinajitokeza, na asilimia kubwa ya watu ambao huwa wanafika katika kipindi hiki ni kipindi ambacho unakuta kwamba wamekaribia kufika katika kutimiza maono waliokuwa nayo katika maisha yao. Ni kipindi ambacho kwa sababu unajua, mfano unapokuwa katika volcano, unapokuwa katika volcano ambapo labda active, unapokuwa mbali ile volcano haikuumizi, yani joto lake halikupati vizuri, lakini unaposogelea ile volcano ndivyo joto lake linavyozidi kuongezeka. Is the same applies vile vile katika ndoto zetu. Tunapojitahidi kuweza kujipush kuweza kutimiza maono tuliyokuwa nayo, ndivyo changamoto zinavyozidi kuongezeka. Na zaidi, na jinsi unavyozidi kukaribia kutimiza maono uliokuwa nayo, ndivyo changamoto zinavyozidi kuwa ni kali zaidi ya mara ya kwanza. Ndio maana mwisho wa siku unaona unasema kwamba unapoona changamoto zinaongezeka, ni ishara kwamba unakaribia kutimiza kile ambacho ulikuwa unakifanya na unapitia changamoto kwa sasa hivi katika maisha yako. Kwa ni lazima uweze kukubaliana kwamba hiki kipindi kipo, lakini sio kipindi cha mwendelezo, ni kipindi cha mapito ambacho kitakuwepo, lakini kitaondoka na utafika katika kutimiza kile ambacho unataka katika maisha yako. Kwa hiyo jiandae pia kisaikolojia kwamba vipindi hivi vipo. Inapofika kipindi kwamba unaona kwamba kukata tamaa ni bora kuliko kuendelea kufanya unachokifanya, jua kwamba hiki kipindi ni kipo na ni ishara nzuri kwamba kuna kitu fulani ambacho unakaribia kukitimiza katika maisha yako. Namba 7 na mwisho, unaweza tengeneza maadui wengi kuliko marafiki. Katika utimizaji wa maono uliokuwa nayo katika maisha yako, unaweza ukatengeneza maadui wengi kuliko marafiki. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Binadamu sisi tumeweza kukumbwa na jambo moja ambalo wengi wanalo na wachache hawana. Binadamu wengi tunaweza tukafurahi kwa maneno na kwa maandishi mafanikio ya mtu fulani, lakini moyoni tukawa na chuki ya maendeleo ya yule mtu. Binadamu wengi tuko radhi kuweza kuchekea kwa mafanikio uliokuwa nayo, lakini moyoni mwetu tukawa na maneno mabaya juu ya mafanikio uliokuwa nayo, tukawa na uadui mbaya juu ya mafanikio yako. Na ndio maana huwa napenda kusema kwamba unapokuwa na mafanikio, asilimia kubwa ya watu ambao unaweza ukawavuta pia ni maadui kuliko hata marafiki. Na ndio maana watu waliofanikiwa duniani sio watu wenye marafiki wengi, ni watu wenye maadui wengi. Is the same applies katika maisha yetu. Unapopigania kuweza kutimiza maono yako, ni lazima uweze kumwomba Mungu aweze kukupa hekima na busara kubwa sana. Kwa sababu utakapojipush kuweza kufikia katika kutimiza maono yako na ukafanikiwa katika maisha yako, kuna wale maadui ambao watakuja kutaka kuweza kukuangusha, urudi kule ulipokuwepo, kule ambapo walikuwa wanaridhika kukuona kwamba upo katika maisha yako. Na ndio maana ukiangalia watu waliofanikiwa wengi hawana marafiki wa ajabu ajabu. Na wala sio watu wa kuweza kukaa sana labda kuwa na marafiki wengi, hapana. Ni watu ambao wana base na kitu ambacho wanakifanya na wanakuwa na idadi ndogo ya marafiki katika maisha yao. Unadhani kwa sababu gani inakuwa ni hivi?
Wanaelewa kile ambacho wanakifanya nyuma yake kuna watu wa namna gani. Wanaweza kuona kama wana wadau wengi sana, lakini ndani ya wale wadau wengi kuna maadui wengi sana. Kwa vile vile inabidi uweze kujiandaa katika jambo hili kwamba unaopigania kuweza kutimiza maono uliokuwa nayo, kadri unavyozidi kupiga hatua, kumbuka kwamba kuna maadui pia ambao utawaongeza katika maisha yako. Sasa utapoteza, kwa sababu inawezekana hata wale marafiki ambao utawapoteza ndio ambao wanaweza kuwa ni maadui zako. Marafiki ambao wanaweza wasijione katika maono uliokuwa nayo, wanapoondoka katika maisha yako na wanapoona kwamba unapiga hatua, wanaweza kajenga chuki na wewe, wanaweza kuwa ni maadui zako vile vile pia. Jiandae kisaikolojia kwamba kitu kama hiki kipo na huwa kinajitokeza katika maisha yetu kila siku, lakini cha msingi lazima uweze kuwa na busara. Ni lazima uweze kuwa na hekima ya kupambanua mambo katika maisha yako kadri unavyozidi kupiga hatua katika maisha yako. Na ndio maana siku zote nisha kusema kwamba kuna msemo wangu mmoja nisha kusema kwamba ni muhimu sana pindi unapopiga hatua vile vile ujitahidi kuweza kuongeza hekima na busara katika maisha yako. Na hakuna maana yote ile ya wewe kupiga hatua alafu baki vile vile katika maisha yako. Itakuwa ni riski kubwa sana katika maisha yako na itakuwa ni hatari sana kwa kile ambacho unapiga nacho hatua katika maisha yako. Kujitahidi sana sana uweze kuwa na hekima na busara, kwa sababu unatengeneza maadui wengi kuliko marafiki katika kipindi hicho. Na imani kwa vitu hivi saba, ukweli huu ambao nimeweza kukuambia katika siku ya leo, kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza hasa katika maisha yako. Wewe kama ni mpambanaji, wewe ambaye ni kama una maono makubwa katika kitu ambacho unakifanya, usife moyo kama katika vitu hivi saba unavipitia katika maisha yako. Au kama ni kuna kitu mojawapo unapitia katika maisha yako, kumbuka kwamba ni kitu ambacho kipo, lakini sio kama ni cha mwendelezo, ni kitu cha mapito. Lakini cha msingi, zingatia sana mafunzo haya ambayo nimeweza kukupatia. Weka akilini na fanya kitu chako kwa hekima na kwa busara. Utafika mbali katika maisha yako. Hata mwenyewe nakuombea wewe ambaye unanisikiliza katika siku ya leo, Mungu azidi kubariki. Ufanye kitu chako kwa juhudi, kwa ubunifu mkubwa. Endelea kumtanguliza Mungu na utafika mbali katika maisha yako. Mungu akubariki sana, na mimi naomba wakati mwema, na tukutane tena katika somo linalofuata. Chao.